Bongo FM niko na semaji la Lunyas Ahmed Ally na natamani kusikia yapi ambayo anaandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Semaji, salama?
Alhamdulillah, salama. Wiki nzima hii ni wiki ya kuvaa jezi ya mnyama kwa sababu tupo kwenye kampeni. Yes.
Okay, kampeni inaendeleaje, lakini pia hamasa, lakini pia ticket wadau na mashabiki wa Simba Sport Club wananunua?
Kampeni inaendelea vizuri, lakini kabla kampeni kwanza nitoe maendeleo mafupi ya kikosi chetu pale visiwani Zanzibar. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi na imekuwa ni program nzuri za mazoezi tangu tumefika pale mwanzoni mwa wiki hii. Mwalimu Benchikha amekuwa na session mbili za mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri pamoja na intensity kubwa ya mazoezi ambayo wanafanya, lakini hatuna majeraha hata mmoja. Na wale wachezaji ambao wapo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wameshaanza safari ya kutoka Azerbaijan wanakuja Tanzania. Wanataraji kufika Tanzania siku ya Jumapili saa 9 alfajiri na moja kwa moja wataelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kujiunga na wenzao. Na kikosi kitaendelea kusalia visiwani Zanzibar hadi wiki ijayo katikati kati ya Jumanne ama Jumatano watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumvaa Al Ahly.
Kwa sasa kuna stori nyingi kuhusiana na Enoch Inonga Baka na wengi wakasema kwamba hajaitwa kwenye kikosi chao kwa sababu hamna mechi za timu ya taifa za kalenda ya FIFA na stori nyingine, lakini wengi wakasema sababu kubwa ni kocha Benchikha kumuhitaji ili kwenda kuwamaliza Ahly. Vipi hali yake?
Inonga aliitwa kwenye timu ya taifa lakini Kongo wachezaji wao wamewapa mapumziko. Hawana mechi yoyote ya kirafiki. Kwa mantiki hiyo ikabidi Inonga abaki aendelee na majukumu yake.
Hali yake ikoje?
Yuko sawa, namshukuru Mungu. Inonga tangu ameumia mechi dhidi ya Prison akakosa mechi dhidi ya Coast, lakini mechi zilizofuata zote amecheza, na japo alikuwa akicheza akitoka, lakini hali yake iko sawa, wala hana itilafu ya aina yeyote ile. Na kwa mantiki hiyo tunamtarajia tarehe 29 atakwenda kuongoza jahazi pamoja akisimama na Che Malone Fondoh.
Watu wengi wamekuja na story kwamba Ahly akifika katika hatua hii huwa hataki kuachwa nyuma au hataki kusalia tena katika kuondoka. Ni rasmi sasa Simba ameingia vitani ili kuweka historia ya kumuondoa Ahly katika step hii ya quarter final?
Ni ngumu kumuondoa Al Ahly kwenye robo finali kwa sababu yeye akishafika hatua hii huwa anaanza kusikia harufu ya fainali na harufu ya ubingwa. Kwa hiyo huwaga anachanganyikiwa, anakuaga mwehu anaitafuta fainali. Sasa safari hii akichanganyikiwa na sisi tunachanganyikiwa naye. Akiwa bora sisi tunakuwa, akibadilika na sisi tunakuwa bora. Yaani tunachokitaka safari hii ni kumuondoa Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Na hiyo inawezekana, inawezekana. Tukijiandaa vilivyo, tukawa committed enough, tunaweza kumtoa Al Ahly vizuri tu. Muhimu ni wachezaji wetu kufanya yale yote ambayo muhimu yanatakiwa katika mchezo husika.
Okay, mchezo wenyewe ni tarehe 29 saa 3 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa itumika muda mrefu kabisa kwenye mechi hizi za kimataifa. Sasa ni rasmi timu inatoka Zanzibar inakuja kwa ajili ya kutazama tena uwanja na kuona hali yake ilivyo ili kwenda kuwavaa Ahly.
Tutafanya mazoezi siku moja kabla pale Benjamin Mkapa ambapo naamini itatusaidia kwa ajili ya kufahamu uwanja, lakini Benjamin Mkapa imesalia kuwa ni ile ile tu, kwa hiyo hakuna shida sana. Uwanja wachezaji wetu wote wanaufahamu.
Okay, kule Zanzibar kambi unavyoiona imewafaa ama itakuwa bora zaidi kwa sababu watu wengi waliuliza kwa nini Zanzibar?
Kwa nini Zanzibar? Kwa sababu ya kwenda kupata utulivu. Kwa nini Zanzibar? Kwa sababu ya miundombinu na lengo kubwa ilikuwa timu iweze kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi pamoja na usiku. Sasa usiku sehemu ambayo inaruhusu kwa hapa Tanzania yenye miundombinu ambayo timu inaweza ikafanya mazoezi usiku ni pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tukaamua kuweka kambi Zanzibar ili timu iweze kuwa na session ya usiku saa 3 timu iweze kufanya mazoezi. Ndio sababu kubwa ambayo ikatufanya kwenda visiwani Zanzibar Kuweka kambi.
Kwenye huo mchezo kuna idadi pia baadhi ya Waislamu lakini pia Wakristo ambao wanafunga katika mwezi huu ambao kwa Wakristo ni Kwaresma, Waislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hiyo mtawaruhusu wafunge kwa sababu tumeona FIFA wamesema kwamba kwenye timu za taifa watu wasifunge, wanamaliza nguvu kubwa au wanashindwa kupata nguvu katika michezo.
Ni masuala ya kiimani na hii sio Ramadhani ya kwanza duniani. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo hilo wala hatuwaingilii wala hatuwapangii. Mchezaji mwenyewe na imani yake atajua anapaswa kufanya kitu gani. Lakini mechi ni saa 3 usiku. Maana yake ni kwamba anaweza akafunga, na siku ya mechi hakunaga mazoezi. Maana yake anaweza akafunga, akafuturu, akapata muda wa digestion, saa 3 akaenda kumpelekea moto Al Ahly.
Nini ambacho ungewaambia wana Simba kwa sasa?
Wana Simba, ajenda yetu sisi ni moja tu, ni kununua tiketi na kwenda uwanjani tarehe 29. Hii ni mechi ambayo ikikupita unatakiwa ujilaumu maisha yako yote, kwa sababu mechi kama hizi haziji mara kwa mara. Kumpata Al Ahly kwenye hatua kama hii ya robo finali haiji mara kwa mara. Al Ahly tumecheza naye sana, lakini tumecheza naye wapi? Tumecheza naye kwenye group stage. Huyu ni Al Ahly wa kwenye robo finali ambaye huwa tunaamini ya kwamba anabadilika na kuwa bora zaidi. Kwa huwezi kumuona Al Ahly mara kwa mara, inatokea mara moja baada ya kipindi kirefu. Na nichukue nafasi hii kuambia wana Simba kwamba kila mwana Simba ajiwekee nia ya kwamba anatakiwa kuja uwanjani siku hiyo. Kwanza kuandika historia yake binafsi ya kwamba alikuwepo kwenye robo fainali ya Simba kwenda nusu fainali dhidi ya Al Ahly, lakini kwenye mchezo mkubwa na wenye thamani zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kama huna sababu yoyote ile ya msingi, mwana Simba huna excuse ya kufanya kutokuja uwanjani. Na hii mechi kusema kweli tunawahitaji sana mashabiki wa Simba, yaani waje kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu nusu fainali.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.
Asante. Haya mtazamaji, licha ya mvua kuwepo, lakini Semaji amezungumza shout kwake, lakini pia usikose kuchukua tiketi yako wewe kwenda umefanyaje Semaji?
Tumeloa.
Hapana, sio wote. Sawa, naitwa Irene Kilango, tukutane Benjamin Mkapa Stadio tarehe 29 mwezi huu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera kasimama mnyama mkali.